Serikali kwa ujumla wake hatufurahishwi sana na mahusiano yaliyopo kati ya watoa huduma za mawasiliano na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Hakuna mahusiano mazuri. Kumekuwa na mashaka makubwa na kutuhumiana kukubwa sana. Sasa serikali inachukua hatua zifuatazo. Moja, tunadhani kuna mapungufu kwenye kanuni zinazosimamia huduma, zinazowasimamia watoa huduma na watumiaji wa huduma katika kuzipata hizi huduma, na hasa kwenye maeneo ya wajibu wa watoa huduma na wajibu wa watumia huduma. Serikali tumefanya uamuzi wa kuzipitia upya kanuni hizi ili tuone mashimo yako wapi, ili mahusiano haya yarekebishwe, huduma za mawasiliano nchini ziboreshwe. Na hapa niwathibitishie wabunge, mawazo yenu tumeyachukua na mawazo ya wananchi katika hili tumechukua. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanasema tunapobadilisha bei ya bando, kwa nini tunapeleka matangazo kwenye vyombo vya habari badala ya kumpelekea mtumiaji moja kwa moja? Tunadhani hii ni hoja ya msingi kwamba siku moja kabla ya mabadiliko mwananchi apelekewe taarifa moja kwa moja kwenye simu yake, afanye uamuzi, anaendelea na matumizi ya bando hiyo au anabadilisha. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalolifanyia kazi, tunao utaratibu kila baada ya miaka 5 kunafanyika tathmini ya gharama halisi za usafirishaji wa data katika huduma ya mawasiliano. Gharama ya mwisho ilifanyika mwaka 2018, tathmini ikatupa range ya shilingi 2 mpaka shilingi 9. Sasa ni miaka 5 tunafanya tathmini hiyo. Mwezi wa 12 mwaka huu tathmini hiyo itakamilika. Mwelekeo unavyoenda, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, kuna hatua zinachukuliwa za kikodi, lakini pia kuna taratibu zinaendelea.
Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo mwelekeo unavyotupeleka, tunadhani matokeo ya tathmini yatashusha gharama za usafirishaji wa data nchini. Kwa hiyo haya mambo mawili ya msingi tunayafanyia kazi.